Taratibu zote za kimkataba zinakwenda kama kawaida. Kwa hiyo kuna risiti za mkandarasi kupokea malipo stahili pamoja na vielelezo vya mamlaka ya kodi TRA ambapo mteja wangu amelipa kama kawaida. Sasa basi, maelezo haya yangu yote na vielelezo vyote vilivyopo vina lengo gani? Lengo la vielelezo hivi vyote, moja ni kuonyesha umiliki halali wa ardhi hiyo ya mteja wangu kwamba alianza kumiliki toka mwaka 2006 kiuhalali. Lakini mbili ni kwamba mteja wangu alifuata taratibu zote za ujenzi ambazo zilimwezesha kupata kibali kutoka kwenye mamlaka husika na amejenga kwa mujibu wa taratibu zinazotakiwa. Na tatu ni kwamba mteja wangu anathibitisha kwamba alifanya malipo ya ujenzi yeye mwenyewe na sio mtu mwingine yoyote. Pengine kabla sijamalizia nieleze kwamba upo upotoshaji wa kidhana kwa kutokujua sheria kwamba ardhi una uwezo wa kuimiliki au mkamilikishana watu wawili kama mnavyotaka nyinyi. Sio sahihi. Umiliki wa ardhi kwa mujibu wa sheria za Tanzania, kwanza ile hati kuu ya ardhi iko mikononi mwa rais.